Na mradi hivi kiasi kiasi, hii ni through Philosophers Television. Hapo kwa ma philosophers, kila mtu anajiona ni philosopher, whereby kila mtu anakuja na matheory zao. Ule mtu amejulikana sana kama Charles Darwin amekuwa na matheory nyingi na zimefuatiliwa. Si inakuanga inamaanisha si wale ni kitu inatakanga evidence of that thing. Si ndio ma scientists wanakuanga. So pia utajipata ma atheist. Hadi mimi nakuanga najiuliza tofauti ya atheist na pagan ni nini? Najuanga sasa daktari wakati inaniwanda. So mimi najipatiaje? In the coming my year, mimi nitakuwa preso. I'll become Kenya president coming my time. Umesikia? Si nimefanya tulia. Leo by the way niko tuko wawili. Tuko wawili. Na hapa ina come situation. Kuna mamembers fulani tumewatoa nje kiasi. Kiasi tu. Ndio at least tu accommodate hapa hivi. So coming my time mimi nakuwa preso. Nitakule preso. Ndakamuda system hata before nikuwe preso. Yaani msee anachora governance akikuwa nje. Unachosema nimeshangaa maprezo wote pia walikuwa tu hivi mayouth kama tu sisi tuko tu. Hii miaka tu ya mbao. Aspiration yako kwa president ilikuja after ku make it that amount that is needed. Unaona? The amount that is needed to do all that kind of thing needed. Kuna si before wakikuwa hivi 20 wako na ile aspiration ndakuwa nini? Walikuwa na ile aspiration ya kitu wanasomea watakuwa. Lakini unapatanga wengine vitu wanajuanga ndo wanaendea. Si kama in short kama politics sasa. Mimi kwangu politics ni kama game of cards. Hii tuna observe sasa ni kama game of cards. Saa zingine mimi nakaa respect na upside down ndio inaonekana tu odd. Lakini tu in real sense hii vibration inakuanga nini? Jinsi my electrons na vibrate kila kitu. Hapa hivi wasee wako ni ma scientist, wanamalizanga hadi wanakuwa hadi maprofesa, lakini wana innovate nini? Kwani kuna biashara gani between an innovator na an investor? Lazima kuna lugha gani katikati hapo? Mimi nikiname yangu hapa hivyo mtanijua kwa Philosophers Television kama introduction yangu, mtanijua kama professor. Bado kuna professor, sasa mimi profession yangu sasa niyo professor, yani kuongea sana. Kwa sababu hapa kuniuliza, unajuanga jinsi hivi vitu umesoma? Mimi naambia mimi sikuangi nimesoma vile unasema hivyo. Na kwa tu nikijua. Kwa sababu conscious is just what we receive. And conscious is what you give. Si kila mtu atakuwa conscious. Yani conscious ni knowing. Conscious ni understanding. Na kama ni understanding, basi inamaanisha ndingi kwa Christian mythology, Yesu pia alikuwa conscious. Ndio maana aliascend. Na alikuja akakuwa 33, ina represent the 33 vertebrae. Aliascend into the conscious. Yani Yesu ni knowing. Yesu ni knowing. So unafaa tu kuunderstand. Na uta understand kwa nini utakuwa preso.